Habari ya wakati huu, karibu tena hapa Gospel Steward TV. Ni wakati mzuri ambao tunaendelea katika kuchambua vitabu na kuongeza maarifa. Na leo tutakuwa kitabu tunachokichambua na kukifanyia tathmini ni kitabu pendwa ambacho kimekuwa msaada kwetu na kimekuwa kikitubariki sana. Ni kitabu kinaitwa Namna ya Kuondokana na Madeni. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na Brother Joel Nanauka. Kitabu hiki kimekuwa na msaada mkubwa sana na kimekuwa na matokeo makubwa kuwasaidia watu wengi sana kutoka katika hali ya madeni. Lakini mwanzo kabisa, mambo ambayo tutamani kuyaona na mambo ambayo tutamani kuyaona na katika hiki kitabu kwa ufupi, sitatumia muda mrefu kuelezea yaliyomo na nitaelezea kwa ufupi ambayo mimi binafsi nilipokusoma kitabu hiki nikayapata na yamenisaidia kwa namna moja ama nyingine. Kitabu hiki nimeona tofauti ya mkopo na deni. Joel Nanauka anaelezea kuwa mkopo ni kile unachopewa au fedha unapewa ukiwa na makubaliano ya kurejesha kwa muda fulani. Kwa ina maana tunaposema mkopo unakuta kuna mambo kadhaa ya kuyajua hapo. Unaposema mkopo, kuna kitu kinaitwa riba, kuna kitu kinaitwa muda wa kurejesha au muda wa marejesho na kiwango, lakini na pia na njia ya kurejesha. Kwa unaona mkopo ni fedha ambayo unakuta unapewa, unakuwa na mambo yako fulani unataka kutimiza, lakini labda unasema nipe 20,000 kwa mwezi mmoja nitairejesha. Ina maana inapokuwa hapa katikati kwenye huu mwezi mmoja bado unakuwa ni mkopo. Lakini mkopo unageuka kuwa deni pale ambapo umekiuka makubaliano ambayo mlikubaliana. Kama ulikubaliana hiyo 20,000 kuirudisha ndani ya mwezi mmoja, ukashindwa kuirejesha kwa mwezi huo, ukaanza kwenda mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, ina maana tayari umetoka kuwa mkopo umekuwa ni deni. Kuna mambo manne ameyaorodhesha kwenye kitabu chake ambayo mtu usipoyajua utashindwa kutoka kwenye madeni. Kitu cha kwanza ambacho anakizungumzia, anasema unakopa kwa ajili ya mahitaji muhimu. Yaani unakopa kwa ajili ya survival. Unakopa fedha kwa ajili ya kula, kuvaa, na yani basic needs. Unakopa fedha kwa ajili ya kuzitumia kwenye mahitaji muhimu. Ukikopa hivyo unaweza ukaingia kwenye madeni na usitoke. Ukapewa mkopo vizuri lakini usitoke. Kitu cha pili anasema kipato chako hakitoshi kwa mwezi. Ukaenda kukopa kwa sababu kipato chako hakitoshi kwa mwezi, unaweza ukashindwa kutoka kwenye hali ya madeni. Lakini kama umekopa na una kipato ambacho kinakidhi kwa mwezi, unakuta unaweza ukarejesha na isiwe deni, ukawa ni mkopo na ukaendelea. Unakopa ili kulipa madeni. Kwa unakuta ukiwa unakopa ili kulipa madeni, nayo hii inaweza kuwa mtego kwako kukung'ang'ania ukashindwa kutoka kwenye madeni. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia usipokijua, yani usipokijua kitakufanya ubaki kwenye madeni, kuwakimbia wale watu wanao kudai. Lakini kitu kingine ambacho tukio ameelezea, amekielezea Joel Nanauka katika kitabu chake, mambo ya kuongea na wadeni wako, mambo ya kuzungumza na madeni wanaokudai. Anazungumza ili uone namna ya kutoka kwenye madeni. Amekuja amezungumza kitu fulani, anasema kuomba kupunguziwa au kusitishiwa riba. Riba tunajua ni faida ya fedha ya mkopo. Kwa ukiona unafika hatua ambayo unashindwa kabisa kulipa mkopo huo, omba wanaokudai wakusitishie riba ili uwe unalipa, unarejesha ile fedha ya asili au kile kima ambacho ulikuwa umekikopa ili urejeshe na utoke kwenye madeni. Lakini pili, kuomba kuongezewa muda wa deni. Tuna omba deni lako, inaitwa debt restructuring. Wanakutengenezea muda zaidi, wanakupa muda zaidi. Kama ulikubaliana kulipa baada ya mwezi mmoja, unaomba kuongezee mwezi mwingine au kuongezee miezi mingine miwili mbele ili uendelee kurejesha fedha yake polepole. Lakini kitu kingine cha kuzungumza na wadeni wako, anasema usitoe ahadi ambayo unajua huwezi kuitimiza. Usimwambie mdeni wako, bwana, nitakulipa hela hii kesho, wakati kesho huna. Atakapokuja ataona kama hauko serious na fedha yako, nataka kumdhulumu.
Lakini kitu kingine ambacho takiwa ukijue, amekizungumza Joel Nanauka kwenye kitabu chake, amezungumza maeneo manne ya kubadili kwa haraka ili uondoke kwenye madeni. Mambo ya manne ya kuyabadili kwa haraka ili utoke kwenye madeni. Anazungumza kubadili bajeti yako. Ukiona uko kwenye madeni, usiendelee kuwa na bajeti ya ulivyokuwa unatumia kawaida wakati hauna madeni. Badili bajeti yako, anza kujibana. Punguza mambo yasiyo ya muhimu, punguza mambo ya starehe, punguza mambo ya jibane ili ulipe madeni na utoke katika madeni. Lakini pili, tafuta namna ya kuongeza kipato chako. Kitabu ameandika cha ongeza kipato chako, unaweza ukitafuta kwa kusoma, lakini pia angalia kuongeza bidii ya kuongeza milango mingine ya kuleta fedha ili ulipe madeni na utoke katika madeni hayo. Lakini pili, unaweza kuuza baadhi ya vitu ulivyo navyo. Ili kutoka kwenye madeni unaweza ukauza baadhi ya vitu ambavyo unavyo utumii, pengine TV ipo ndani, unaweza ukauza, pengine ukawa na bidhaa ambazo umemaliza kuzitumia, unaweza ukaziuza, redio na nini, vitu ambavyo havikugharimu ukavitoa ili uweze kulipa madeni. Lakini alikuja amezungumza kitu kingine, maswali 7 ya kujiuliza kabla haujachukua mkopo, kabla ya kukopa ili usiingie kwenye madeni. Maswali 7 ya kujiuliza ili usiingie kwenye madeni. Yaani kabla hujakopa ujiulize maswali haya. Moja, jiulize, je, ni lazima nikope kwa sasa? Kama hakuna ulazima wa kukopa kwa wakati huo, kama kuna namna nyingine ambayo unaweza ukaitumia, basi usiingie kwenye mikopo. Kila unapohitaji kukopa fedha, jiulize sana. Jiulize sana maswali. Kuna ulazima wa kukopa sasa hivi? Kama hakuna ulazima, acha. Lakini pia jiulize ujue unahitaji kiasi gani cha mkopo. Kama umejiuliza hivyo, umejua unahitaji kiasi gani, basi piga mahesabu uchukue kiasi ambacho unakihitaji tu, usije ukachukua fedha ambayo hautahitaji. Lakini pia tatu, unatakiwa ujiulize, umeshaiwekea bajeti mkopo wako, umeshaandaa bajeti ya mkopo wako kwa kama nitachukua milioni 1 nitafanya kitu gani? Umeandaa bajeti au ndio unaona ukichukua milioni 1 ndio na fedha za dunia nzima unaanza kutumia ili mradi vyovyote, alafu baadaye unakuja unashtuka zimeisha. Lakini pia unapaswa ujiulize nne, swali la nne ambalo unatakiwa ujiulize kabla hujachukua mkopo ili usiingie kwenye madeni ni umeshajua utaulipaje? Umejua huo mkopo utarejeshaje? Ukishajua namna utakavyorejesha na umeona kabisa haitakubana, haitakuumiza, basi unaweza ukaendelea na mkopo wako. Lakini tano, umejua vigezo na masharti. Hakikisha mkopo wowote kabla hujaingia kuchukua umeusoma vizuri vigezo na masharti. Usije tu ukachukua mkopo unasema mimi sikuelewa. Kuna mikopo ambayo ukichukua wanauza mpaka vitu vyako kama mfidia ili ulipe ule mkopo. Wanataka unadhaminisha vitu vyako, vinauzwa. Kwa hakikisha umesoma maelezo ya kutosha, unaelewa unachokifanya kabla ya kusaini, ili mradi tu usaini kwenye mkopo. Umejua riba kiasi gani, umejua unahitaji dhamana gani kwa ili kurejesha huo mkopo, ndio uingie kuchukua huo mkopo. Kama unaona haujaelewa, heri usichukue mkopo kuliko ukachukua alafu haujui inakugharimu kiasi gani. Lakini kitu kingine, ni lazima nikope kwenye taasisi. Jiulize, je, ni lazima nikope kwenye taasisi? Kama hakuna ulazima wa kukopa kwenye taasisi kama benki, hauna umuhimu wa kwenda kukopa huko, kwa sababu kuna vigezo vingi na kuna riba kubwa. Wakati kama ungeweza kukopa kwa ndugu na jamaa, unakuta riba ukapata pengine isiwe na riba, pengine ukapata riba ambayo ni chini zaidi kuliko ukienda kukopa kwenye taasisi. Lakini kitu kingine ambacho cha saba na cha mwisho kujiuliza kabla ya kukopa, unapaswa ujiulize, una mtu wa kukusaidia nidhamu yako ya fedha. Hapa hakikisha una mtu ambaye atakuwa anakunidhamisha. Yeye huyo utakuwa una uweza kwake kumwambia namna utakavyotumia fedha yako na namna utakavyoitendea kazi. Lakini epuka vitu sita ambavyo vitakufanya kuwa kwenye madeni yasiyoisha. Epuka vitu sita ambavyo vitakufanya kuwa kwenye madeni yasiyoisha. Moja, hapa tunamalizia, hakikisha unazingatia kwa makini. Tunamalizia na kuona vitu sita ambavyo vinasababisha watu kuwa kwenye madeni yasiyoisha. Moja, ni kuzoea madeni. Kuna watu ambao wameyazoea madeni kiasi ambacho mtu anasema hakuna mtu ambaye anaishi bila madeni. Anasema yani Anasema kudaiwa, yani anafika hatua amezoea madeni, anaona yani anasema bila madeni hata nchi inadaiwa, hata nini, anatengeneza namna nzuri ya kuendelea kuwa na madeni. Usiyazoee madeni ili uweze kutoka kwenye madeni. Mbili, ulevi wa pombe. Ukiwa mlevi wa pombe unaweza ukajikuta ukikosa fedha unaingia kwenye madeni ili ukalewe. Lakini pia ulevi wa kununua vitu, yaani mtu chochote unachokiona macho yako yanavutwa kwenda kununua. Kila kitu unachokiona unataka kukinunua. Kufanya hivyo kutakusababishia ushindwe kutimiza kile kitu ambacho ulipaswa kukifanya. Lakini kingine, kupenda chakula, unakula bila nidhamu, utajikuta pia unaingia kwenye madeni. Lakini kitu cha tano, kushindwa kusema hapana. Unakuta kila mara mtu anapoambiwa jambo lolote hawezi kukataa, yeye anakubali tu. Lakini kitu kingine, kuishi juu ya kipato chako. Usikubali mtego wa kuendelea kuishi juu ya kipato chako. Kama kipato chako ni 100,000 kwa mwezi, usiishi zaidi ya kipato chako. Jitahidi kuishi chini ya kipato chako, hapo hautaishi kwenye madeni. Lakini nini ufanye baada ya kujua hatua hizi? Chukua hatua ya kufanya tathmini ya madeni yako. Ukiwa unadaiwa, tathmini nani anayekudai, anakudai shilingi ngapi. Anza kuzungumza na wadeni wako, usiwaogope. Sema nao, zungumza nao namna utakavyolipa hayo madeni. Lakini pia usiogope kubadili mfumo wa maisha ili utoke kwenye madeni. Badili mfumo wa maisha huo yako ili utoke kwenye madeni. Usipobadili mfumo wa maisha utajikuta umebaki kwenye changamoto. Basi kwa haya tuliyojifunza machache ya kusaidie kuyazingatia, yazingatie ili usiingie katika madeni. Na ukiyafuata haya yote tuliyoyaona kwa haraka, japo kwa kifupi, utajikuta umetoka kwenye madeni. Lakini zaidi unaweza ukatafuta hicho kitabu cha Brother Joel Nanauka ukakisoma na kikakusaidia kupiga hatua zaidi na ukaishi maisha ya uhuru wa kifedha na usidaiwe tena. Amen.